Mimi naamini kabisa kwamba kilichotamkwa na Waziri wa Sheria na Katiba ni jambo la kuchelewesha tu mchakato, kwa sababu huna sababu ya kusema kwamba sasa unakwenda kuelimisha watu kuhusu katiba. Haina mantiki. Tunaweza tukaanza mchakato, na kama kunahitajika elimu au unataka kuwaelimisha, mchakato wenyewe ni sehemu ya elimu. Na hili ndio jambo la msingi sana la kuzingatia, kwamba michakato yoyote, mijadala kwa mfano kama hii, ni sehemu ya elimu. Mchakato ule uliofanywa na Tume ya Katiba, Tume ya Jaji Warioba, ilikuwa ni sehemu ya elimu. Kwa hiyo hatupaswi tena kuanza upya, wakati tunaweza kabisa tukawa na mchakato wa katiba ukafufuliwa kwa mujibu wa zile hatua ambazo zilipendekezwa kwenye taarifa ya kikosi kazi. Kwa hiyo mimi nadhani swala la hilo, bahati mbaya tu Waziri wa Katiba na Sheria hayupo, halieleweki. Ni swala ambalo linaleta ukakasi na ni swala ambalo linatuma mixed signals kuhusiana na mageuzi ambayo yanatakiwa. Sasa naomba nimalizie hoja yangu ya namna ya kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Malizia hoja ya mwisho, tukaribishe wengine.
Ndio. Kwa hiyo sheria mpya ya uchaguzi na sheria ya tume ya uchaguzi ambayo inaweka utaratibu wa namna gani makamishna watakavyopatikana, returning officers watakavyopatikana, ili tuondokane na mchakato wa sasa hivi wa ma returning officers wengi ambao ni wakurugenzi wa halmashauri ambao wote tunafahamu ni makada wa chama kimoja cha ndugu yangu Bwana Mringi, kwa sababu mtu amekuwa mgombea kwenye uchaguzi wa ubunge, kashindwa ubunge kwenye kura za maoni, anaenda anateuliwa kwa mkurugenzi, afa anaenda kusimamia uchaguzi. Katika hali ya kawaida, hata akiwa ni mtu wa kutenda haki namna gani, haitumi salamu njema za haki. Kwa hiyo sheria hiyo iangalie hayo yote, tuweze kupata wasimamizi wa uchaguzi ambao wamepatikana kwa ushindani, na hayo yote yanawezekana kwa sababu tumewahi kufanya. Na mwisho, sheria ya uchaguzi ihusishe chaguzi zote. Utaratibu wa sasa wa uchaguzi wa serikali za mitaa kuendeshwa na idara ya uchaguzi ya TAMISEMI tuondokane nayo. Na yote haya sio kwamba ni mambo ambayo yatachukua muda mrefu. Kwenye mkutano wa TCD wa Dodoma tulipata sheria mbili za mfano, sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Ni swala tu la serikali kukaa na wadau, kukubaliana, sheria zinaweza zikaenda bungeni, na pia inawezekana kabisa kwamba kama tulivyofanya mwaka 1992 sheria ya mabadiliko madogo ya katiba, zile minimum reforms, na muswada wa sheria mpya ya uchaguzi zinaweza zikapelekwa bungeni kwenye session moja. Jenerali atakumbuka 1992 alikuwa mbunge jenerali, kwa wale vijana ambao mlikuwa hamjui. Jenerali alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwenye Hansard niliona alichangia muswada ule. Miswada ilipelekwa kwa pamoja, muswada wa mabadiliko ya katiba kwa ajili ya kuruhusu vyama vingi na muswada wa vyama vya siasa kwa pamoja, na ikajadiliwa kwa pamoja, na linawezekana, na yote yanawezekana. Hakuna sababu ya kuchelewa, tufanye mageuzi sasa ili ndani ya mwaka huu tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, mwakani tufanye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa uhuru na haki, na mwaka 2025 tufanye uchaguzi mkuu wa huru, haki na unaoaminika. Asante sana.
Asante sana.